لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mheshimiwa Amir Sahib wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya nchini, waheshimiwa mashekhe wa mikoa, watendaji wote wa jamaati na ndugu zangu wote wapendwa mliohudhuria Jalsa Salana hii ya 47 ya jumuiya yetu ya Tanzania, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu kuwasilisha mada ambayo imetamkwa na mwenyekiti wa kikao ambaye pia ni amiri wetu wa jamaati ya Tanzania juu ya yale tujifunzayo kutoka kwenye ibada ya hija. Na mada hii imepangwa mahsusi mwanzoni kwa wale walio na ratiba za awali, hata iliyowekwa kwenye gazeti la Mapenzi ya Mungu. Mada ambayo nilikuwa nimepangiwa ilikuwa inasema shutuma au majibu dhidi ya shutuma ziletwazo kwenye mafundisho ya Islam. Lakini kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, mwaka huu mimi na mashehe wangu wawili, Shekhe Athmani Kambaulaya na Shekhe Ahmad Daud Sahib, Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake zisizo na mipaka alitujalia na kutusaidia kwenda kufanya ibada ya kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu, ibada ya hija. Na kwa kurudi kwetu, Amir Sahib akasema basi kuna haja mtumie uzoefu wenu kuwaeleza ndugu kwenye nini tunachoweza kujifunza au nini pia mlichojifunza nyinyi katika ibada hii. Kwa hiyo yale nitakayoyasema kimsingi tulikuwa tunashauriana hata kule na mashehe wangu, tunakaa tunajadiliana, tunaelekezana mawazo na kuona mapungufu hapa na pale na uboreshaji, na kwa vyovyote mapungufu si katika ibada ya hija, samahani, nitaeleza baadaye maana yake, lakini yote nitakayoyasema kimsingi ni mawazo na yale tuliyojifunza kwa pamoja. Lakini pia kabla ya kwenda kwenye mada hii niseme kwamba mada hii kwa kiasi fulani inaungana na ile ile au inakwenda sambamba na ile mada ya awali niliyopangiwa ambayo ilikuwa ni majibu dhidi ya shutuma ziletwazo kwenye mafundisho kadhaa ya Islam, ziletwazo na wapinzani. Kwa bahati mbaya leo hata ibada hii ya hija Pia nayo inaletewa shutuma, au wako wapinzani wanaitolea shutuma kwamba ni ibada inaonekana kama ni ya kishirikina au mambo yasiyokuwa ya karne ya leo yenye kutumia akili. Hata karibuni wiki moja mbili iliyopita kwenye mitandao ya WhatsApp kulirushwa picha na mtu mmoja ambaye alichora picha ya Kaaba na kubandika picha ya nguruwe pale, kisha akaandika maneno mengine ya kejeli kwamba watu wangu hawa watafunguliwa lini kutoka kwenye utumwa huu. Kwa hiyo hii pia nayo ni aina ya tuhuma ambayo inshallah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na namuomba aniwezeshe hilo, nitatumia nafasi hii kueleza kwanza hija ni nini, falsafa yake, nini hasa kinachofanywa kwenye hija, yale yaliyoamriwa kama nguzo za hija yana hekima na falsafa gani, na baadaye mwishoni kama nilivyosema nitaeleza yale ambayo mimi na mashehe wangu tulipata kujifunza au uzoefu wetu hasa ulionyesha nini katika yale tuliyojifunza kule. Ndugu zanguni wapendwa, ibada ya hija ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kale, na ninaomba nisome aya mbili awali. Ya kwanza au ni aya 97 na 98 za sura Al-Imran, ambapo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba inna awwala baiti wudaa linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyoko Baka. Baka ni jina jingine la mji wa Maka, yenye baraka na mwongozo kwa ajili ya walimwengu. Humo mna ishara zilizo wazi mahali aliposimama Ibrahim, na atakayeingia atakuwa salama. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Allah, watu wafanye haji kwenye nyumba hiyo, awezaye kufunga safari kwenda huko. Lakini aliyekufuru, basi Mwenyezi Mungu si mhitaji wa walimwengu. Kama nilivyosema ni sura 97, ni aya 97 98 ya sura Al Imran. Neno haji maana yake hasa ni kutengeneza mahali kwa ajili ya kufanya ziara au tuseme hata utalii. Na katika istilahi ya sheria ya Islam, haji linamaanisha kutembelea Baitullah, yani nyumba hii ya Mwenyezi Mungu iliyoko Maka, ili kutekeleza ibada ya faradhi. Na Baitullah kama alivyosema tutaiona mahala pengine, ni miongoni mwa majina ambayo Kaaba huitwa. Kuhiji huko Kaaba ni nguzo ya tano ya Islam kama tulivyofundishwa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hija, ndugu zanguni, inakusudiwa kuingiza ndani ya nyoyo za waaminio umuhimu wa nguvu ya pamoja katika lengo la kuwaunganisha wanadamu katika kupambana na tabia mbaya ya kuiangukia dunia na ladha zake, na hatimaye katika kufikia mapenzi ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Hilo kimsingi ndilo lengo kuu la hija. Kama nilivyosema, dhana hii ya kuhiji ni dhana ya kale na inaonekana takriban kwenye dini nyingi. Lakini katika dini kadhaa sehemu ambazo husemwa ni za kuhiji, hasa kama dini za India, zimesambaa huku na huko. Islam inao upekee katika hili kwamba kuna sehemu moja tu ya kufanya hija ambayo ni Makka, ambapo Waislamu wote duniani kote hutakiwa kukusanyika kwa ajili ya Allah tu. Mamilioni ya Waislamu kutoka mataifa mbalimbali, yenye rangi mbalimbali, yenye lugha mbalimbali na tamaduni na makabila mbalimbali hukusanyika Maka mara moja kwa mwaka kwenye ibada hiyo ya hija, tukio ambalo kama nilivyosema linakusudiwa kudhihirisha udugu wa kidunia kwa namna ambayo haiwezi kuonekana kwenye dini nyingine yeyote. Kaaba kwa hakika ni nyumba iliyojengwa kale kabisa kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja. Yumkini inasemwa wakati wa zama za Adam fulani, na hata Nabii Ibrahim inasemwa alikuja kuinua kuta, naye alikuja kuikuta ikiwa imebomoka na kuziinua kuta zake, kama aya isemavyo, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwad inni askantu min dhurriyyatin biwadi ghairin dhi zar'in inda baitika almuharram, Mola wangu, Mola wetu, hakika mimi nimewakalisha baadhi ya wazao wangu katika bonde lisilozaa karibu na nyumba yako takatifu. Ina maana hata Nabii Ibrahim alienda kuwaweka watoto wake pale au familia yake pale kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu au ni mahala palipo nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, hija ni ibada ambayo mtu analazimika kuifanya mara moja maishani mwake iwapo atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, yani atakuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kama aya niliyosema, walillahi ala nasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wafanye hija kwenye nyumba hiyo yule awezaye kufunga safari ya kwenda huko. Na kwa neno awezaye hapa lina maana pana, lina maana ya kwamba mtu aweze kukamilisha mambo yote atakayomwezesha kuweza kusafiri na kurudi salama, mali, nguvu, afya na amani ya njia pia. Iwapo mtu hana uhakika na usalama wake, halazimiki au tuseme hatakiwi au haruhusiwi kwenda kuhiji. Basi ndugu zanguni, kwa kifupi, hija hufanywa kwenye siku maalum kuanzia mwezi 8 Dhulhijja, ambapo ni mwezi wa 12 wa kalenda ya Kiislamu, hadi mwezi 10 ya mwezi huo hija inakuwa imeisha, lakini baadaye mwezi 11, 12 na 13 matendo mengine pia ya hija yanaendelea. Kuna matendo mengi ambayo hufanyika wakati wa hija, lakini lililo la muhimu hasa ni kwamba matendo yote haya ni lazima yachukuliwe kuashiria hekima na falsafa fulani ya ndani ya kiroho, ambapo kimsingi hayo yote hufanywa ili kumsaidia, yani matendo yote hufanywa ili kumsaidia mwenye kuhiji kupata nguvu zaidi ya kumkumbuka na kumwomba Mwenyezi Mungu. Matukio haya hasa hayatakiwi yachukuliwe kwa kidhahiri, kwani yanaweza kupoteza maana yake kama wanaotuhumu ibada ya hija wanavyoyachukulia. Mambo yanayofanywa kwenye hija kwa kifupi ni haya. Awali, mahujaji hutakiwa kuvaa ihram. Ihram ni vazi la shuka mbili nyeupe zisizoshonwa na ambapo wanaume hutakiwa kuzivaa bila kufunika kichwa chao. Kwa upande wa wanawake, wao hutakiwa kuvaa nguo zao za kawaida madam tu hawajifuniki nyuso, au kwa maana nyingine hawatakiwi kujifunika nyuso. Katika vazi la ihram, mahujaji hawaruhusiwi kupunguza nywele, hawaruhusiwi kukata kucha, hawaruhusiwi kujipaka manukato, bali hawaruhusiwi kuwinda, na pia kama mtu ameenda na mke wake hawaruhusiwi kukutana. Haya yote yanamaanisha kwamba baada ya kuvaa ihram, ambayo ni vazi la kuashiria siku ya kufufuliwa, kwamba watu wote mko pamoja na nguo moja, basi ishara yake, hekima yake hasa ni kuyaua matamanio yote ya dunia au ya kidunia. Vazi la ihram pia huonyesha usawa wa wanadamu, kwamba bila kujali rangi, bila kujali hadhi ya mtu alikotoka, ni rais, mfalme, ni chifu, ni mfanyakazi wa kawaida au ni ombaomba barabarani, kama amejaliwa kwenda kuhiji, basi wote wanavaa vazi moja. Aidha, kama nilivyosema, vazi la ihram hukumbushia maisha yajayo, na zaidi ya hayo huwakumbusha wanadamu juu ya haja ya kuanza kwa moyo safi safari ya kumwendea Mwenyezi Mungu, kwani weupe pia huashiria unadhifu na usafi. Mahujaji wakiwa kwenye vazi hilo la ihram ambalo hutakiwa au huvaliwa katika maeneo yanayoitwa miqat. Miqat ni mzunguko wa unaozunguka Kaaba ambao ni kati ya kilomita 7.5 hadi kilomita 22 kutoka mahala pamoja hadi pengine. Mahujaji wakisha kuvaa hiyo na kuweka nia kwenye miqat kwamba wanaenda kufanya ibada yao, basi hawaruhusiwi sawa na aya ya Qur'an tukufu kuleta uvunjifu wowote wa amani, kiasi hiki kwamba kama nilivyotaja awali, hata kuwinda au kukata kitawi cha mti katika eneo hili takatifu hawaruhusiwi. Kila hujaji hutakiwa abaki kwenye amani Na kila kitu kilichozunguka eneo hili, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waman dakhalahu kana amina. Basi sio kwenye jengo tu, bali hata kwenye mji wenyewe au eneo lenyewe la haram, kila kitu hutakiwa kibaki kwenye amani. Mara baada ya kuvaa ihram, mahujaji hutakiwa kuanza kusoma maneno yanayoitwa talbia, ambayo kwa Kiarabu ni haya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Nimeitika e Mola wangu, nimeitika, nimeitika e Mola wangu, nimeitika, nimeitika, hakika wewe huna mshirika, nimeitika. Kwa hakika sifa zote na ufalme na neema zote ni zako, ewe usiye na mshirika. Talbiyat hii kwa mahujaji huanza kusomwa tangu hatua ya kwanza hujaji aanzapo ibada ya hija na kuvaa ihram hadi mwezi 10 Dhulhijja, ambapo mahujaji hutakiwa kuchinja dhabihu zao. Baada ya kuvaa ihram, kuna kuwa na njia mbili kwa wale ambao walikuwa hawajafanya umra katika maisha yao. Kwanza hutakiwa kufanya umra. Kwa wale ambao walishawahi kufanya umra, huenda moja kwa moja kwenye ibada ya hija. Na kwa hiyo wanapoingia Kaaba husali rakaa mbili, na baada ya hapo huelekea mahala penye jengo lenyewe la Kaaba kufanya tawafu ya kuwasili au inaitwa tawaful qudum. Kwenye tawafu, hujaji huanza tawafu yake mahala penye jiwe jeusi lisilochongwa au lisilo na sura maalum. Ikiwezekana huanza tawafu yake kwa kulielekea na kulibusu jiwe hilo jeusi, na halafu hutufu mara 7 huku akisoma talbiyat kwa moyo wake wote pamoja na kufanya maombi mengine. Ndugu zanguni, ni jambo la kusisitiza na ni sehemu ya jibu la wale wanaotuhumu kwamba hakuna ibada ifanywayo kwa ajili ya jiwe hilo jeusi wala jengo hilo dogo la Al-Kaaba, kama wadhanivyo wapinzani wa Islamu. Jiwe jeusi inasemwa ndilo jiwe lililobaki kutoka kwenye ujenzi wa Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail waliloliweka pembeni hapo, ambapo pia kuna baadhi ya hadithi nyingine kwamba ni jiwe lililoanguka zamani kama kimondo, ambapo pia msikiti huo waliujenga kwa mawe au kijengo hicho cha Kaaba walikijenga kwa mawe. Kwa wakati huo kujenga au kuweka pembeni jiwe lisilochongwa ilikuwa inaashiria kwamba hapo ni mahala pa umoja au pahala pa ibada ya umoja wa Mungu. Kwa wakati huo kitu kilichochongwa kiliashiria ibada ya masanamu, kama vile tuonavyo hadi leo katika wale wanaoshikilia masanamu, lazima sanamu linalowekwa kwenye jengo lao, iwe ni makasisi, iwe ni makanisa, iwe ni mahekalu ya Kihindu, sanamu hiyo inakuwa imechongwa. Hawachukui tu jiwe la kuokota barabarani na wakaliweka. Lakini Nabii Ibrahim kwa kuweka jiwe tu lisilo na sura maalum alimaanisha kumwambia mpita njia kwamba elewa, hii ni nyumba ambayo haihusiani na ibada ya masanamu, bali Mungu mmoja anaabudiwa hapa. Na kuhusiana na jengo ambalo pia wengine ndio hivyo ushutumu Kaaba wanaiwekea na nguruwe juu, naudhu billahi min dhalik. Mtu anaweza kuhoji kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu hakuamua tu mahala fulani pawe ndio apaite ni mahala pake, mpaka aseme pajengwe nyumba au pawepo kijumba fulani. Kuhusiana na jengo au nyumba, ndugu zanguni, sote tunajua maana yake, tunajua falsafa ya mwanadamu kuhusiana na kitu kinachoitwa jengo. Mtu binafsi hujisikia amani baada ya kuwa na mahala pake pa kuishi, iwe nyumba ya aina yoyote. Nchi huwakilisha ufalme wao, utukufu wao na pengine utajiri wao kwa aina ya majengo maalum. Kwa kadiri ufalme unavyokuwa na nguvu na utajiri, ndivyo ambavyo majengo pia huonyesha thamani yake. Bali majengo fulani katika nchi zingine hutumika kama alama ya utaifa, kama vile White House kwa Marekani na majengo mengine sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu kwa kujua falsafa hii ambaye ndiyo aliyoiumba, naye alitaka aweke jengo au aliweka jengo mwanzoni, lakini mahala ambapo katika sura za dunia watu huweka majengo ya kifahari Yaliyokwenda juu leo kama skyscrapers, yaliyo na magorofa mengi na sura za ajabu ajabu, Mwenyezi Mungu akaweka jengo lililo chumba kimoja tu dogo, ambalo labda kwa wingi upana wake unaweza kuwa kama hili jukwaa, urefu wake na upana wake labda umeongezeka mita 1. Ni jengo dogo ambalo inasemwa hata pale wanaoingia si watu wanaozidi 20 kama wamekusudia kusali, kwa nafasi ya kukaa vizuri. Hii Mwenyezi Mungu alituonyesha kwamba yeye akiwa Mungu wa ulimwengu hahusiani hasa na vitu vya kidunia, wala isidhaniwe kwamba ufalme wake utahusiana na majengo makubwa makubwa. Ufalme wake ni ufalme ambao hauhusiani na jambo lolote la kidunia, bali anayeamua kumpa ufalme humpa ufalme hata kama mbele ya wanadamu anaonekana ni dhaifu. Na kwa hiyo akaamua kuweka jengo hili dogo kama ishara tu, kama alama tu ya kwamba hapa ni mahala pangu. Bila shaka leo msikiti wa Haram umejengwa sana kama nitakavyotaja kidogo, lakini asili ilikuwa ni hiki kijengo kidogo ambapo ni kama alama tu, na hii inaweza kumpa mtu picha kwamba haihusiani kabisa na ufahari wala utajiri wala kwamba ni jengo la ajabu ajabu, bali ni alama kama alama zinavyotumika kwenye somo la jiografia kumaanisha tu kwamba hiki ni kitu fulani. Na wakati mtu anapotufu jengo hili, basi hutakiwa pia, ikiwezekana, kama nilivyosema, abusu jiwe lile kwa kuonyesha na yeye mapenzi yake kwa umoja wa Mungu, au hata kwa ishara tu, ikimaanisha ya kwamba na yeye ana mapenzi makubwa ndani yake na Mwenyezi Mungu, au maisha yake yote yanatakiwa yazunguke mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuzunguka, ndugu zanguni, kuzunguka kitu kisaikolojia ya mwanadamu ni kuonyesha mapenzi yake kwa kitu hicho, lakini kuzunguka kitu pia kwa wanasayansi kunaonyesha kwamba mtu au kile kinachozunguka hakitaki kiachane na kile kinachokizunguka. Kwa wasomi wa kemia na fizikia wanajua kwamba atom moja imejengwa kwa kiini, kwa maana ya nucleus, na elektroni na protoni, ambazo ili zibaki lazima elektroni na protoni zizunguke nyuklia muda wote. Kama hatari yoyote itokee, labda kutokee nguvu fulani ya kutenganisha elektroni moja tu kutoka kwenye kiini cha atom, basi atom hiyo inabadilika, au ile hutama, ile chembe moja ya kitu fulani, element au kitu chochote, inabadilika kuwa kitu kingine, haibaki tena vile vile kwa asili yake. Kwa hiyo tunajua pia ulimwengu ulivyofumwa kwa kuzunguka, sayari zote zinazunguka jua, na sayari moja tu ikitoka nje ya mzunguko wake ni fadhaa kubwa, bali inaweza ikawa ni kiama. Kwa hivyo na sisi au na watu kuzunguka Kaaba kuna maana tu ya kwamba daima watabaki na mapenzi yao juu ya umoja wa Mwenyezi Mungu popote watakapokwenda, umbali gani watakaokwenda, madamu akili zao zitabaki kwenye mzunguko wa Kaaba, basi mapenzi yao, umoja wao na mshikamano wao na tauhidi utabaki kuwa imara. Mara saba pia ambao ni mzunguko unafanywa mara nyingi huonyesha ukamilifu. Siku za wiki zimekuwa saba, mbingu zinasemwa saba, Suratul Fatiha pamoja na uzuri wake mkubwa una aya saba, Jahannamu inasemwa ina milango saba. Kwa hiyo kutufu mara saba inaonyesha ukamilifu wa mapenzi ambao mwanadamu hutakiwa awe nayo katika maisha yake ili apate kusamehewa dhambi zake. Pia ina maana ya kuzilinda hisia zake saba ambazo kwa science tunasema ni tano: kuona, kusikia, kunusa, kuonja, kugusa. Lakini watu wa kiroho wanasema kuna hali ya joto na baridi ambayo japo inahusiana na kugusa, lakini hii wanaiweka ni sifa maalum kwa mwanadamu kwamba maisha yake yanaathiriwa sana, magonjwa na hata afya inaathiriwa na joto na baridi ambapo wanaishi na lilomo kwenye mwili. Kwa hiyo hisia zake hizo saba zote atazilinda. Matukio mengine, hiyo ilikuwa nazungumza juu ya tawafu. Matukio mengine yanayofanywa kwenye hija baada ya tawafu ni kusai. Kusai maana yake ni kukimbia, lakini ni kukimbia wapi? Ni kukimbia baina ya vilima viwili vya Safa na Marwa. Safa na Marwa ni vilima vilivyopo pembeni mwa Alkaaba, ambapo hasa inasemwa au Inaambatanishwa vilima hivyo au historia hiyo inaambatanishwa na tukio la Bibi Hajira radhiallahu anha ambaye ni mke wa baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisa hiki ni kirefu. Alipoachwa pale na mume wake na mtoto mdogo au mtoto mchanga, na katika kuhangaika baada ya mahitajio yao yote kuisha, ambapo waliachwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na Bibi Hajira wakati Nabii Ibrahim anaondoka alimuuliza, unatuacha hapa kweli? Nabii Ibrahim akawa hamuangalii, unatuacha hapa kweli? Baada ya mara tatu akamuuliza, je, unatuacha kwa amri ya Mwenyezi Mungu au kwa mawazo yako? Hapo ndipo Nabii Ibrahim akageuka na kusema, ninakuacheni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Bibi Hajira, akina mama sikizeni, na hata akina baba, watoto wote, akasema Bibi Hajira kwamba kama unatuacha hapa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yeye hatotuacha. Na hapo baada ya mahitajio kidogo aliyoachia tende na maji kumalizika, Bibi Hajira inasemwa akawa anahangaika katika baina ya vilima hivi viwili ambavyo kwa wakati huo ilikuwa ni vilima viko nje, bila shaka vina umbali kama wa mita 700 baina yao. Akawa anakwenda mbio huku na huku akiangaza labda juu ya vilima, anaweza kuona angalau ishara ya maisha, kwa maana ishara ya mtu au chochote kinachoweza kumpatia msaada, lakini hakukiona. Na baada ya kwenda na kurudi mara saba, kwa maana mara moja huku mara ya pili huku, akapata wahai, inasemwa kwamba aende alipo mtoto wake, Mwenyezi Mungu amemtuma malaika ili kuja kumpatia maji. Na kweli alipokwenda hapo akakutia chemchem au mabubujiko ambayo hadi leo inaitwa chemchem ya Zamzam. Hii yote Safa na Marwa na kukimbia inatupa picha ya kwamba mwanadamu daima hatakiwi azembee, hatakiwi ajikalie tu akidhani kwamba hapo atamwendea Mwenyezi Mungu au atampata Mungu. Kumpata Mwenyezi Mungu, kumfikia Mwenyezi Mungu kunahitaji mahangaiko makubwa, kunahitaji mahangaiko ya kumwomba sana Mwenyezi Mungu, kunahitaji mahangaiko ya dhahiri ya kufanya ibada, na kamwe mtu hatakiwi kukata tamaa. Neno kusai au saa kukimbia pia limetajwa mahsusi kwenye ishara inayomhusu Masihi aliyeahidiwa alayhi salam na inayohusu ujaji wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, pale Mwenyezi Mungu alipotuashiria kwamba wajaa min aqsa almadinati rajulun yasa qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Ingawaje hiki inasemwa ni kisa cha mitume fulani waliopita nyuma, lakini pia kwa wanaosoma bahari ya Qur'an tukufu, wanaozamia wanajua kwamba hapa kulikuwa na bishara ya ujaji wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, ambapo Mwenyezi Mungu anasema na akaja mtu au atakapokuja mtu akikimbia kutoka mji wa mbali akiwaambia watu, enyi watu wafuateni mitume, ambao hiyo ni kazi kubwa ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, amekuja kutuita kuwafuata mitume, lakini akiwa anakimbia. Na Masihi aliyeahidiwa alayhi salam sote ni mashahidi jinsi maisha yake yalivyokuwa ya kukimbia, kila kitu haraka, kila kitu, hakuna dakika ya kupoteza. Na hivi ndivyo muaminio anavyotakiwa awe. Maisha ni mafupi mno kuliko yale tunayotakiwa tuyatende katika kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi tupoteze muda yote. Hili ni fundisho tunalolipata kwenye mbio hizi za kusai baina ya kilima Safa na Marwa. Ibada ya hija yenyewe hasa niwe haraka, hufanywa kuanzia mwezi 8 Dhulhijja, ambapo baada ya kuvaa ihram mahujaji huelekea eneo linaloitwa Mina. Hapo Mina hupiga kambi hadi asubuhi ya pili, kwa maana ya kwamba usiku ule wa mwezi 8 wanalala Mina, na sisi pia tulifanya hivyo. Na mwezi 9 alfajiri hutakiwa kuondoka Mina na kuelekea katika viwanja vya Arafa. Hapo kwenye viwanja vya Arafa kuna jabali fulani linaloitwa Jabalur Rahma, yani kilima cha rehema, ambapo ndugu zetu wana hadithi zao kwamba bibi Nabii Adam na Bibi Hawa hapo waliporushwa duniani wakapoteana hapo, wakaja wakaonana baada ya miaka kadhaa. Hiyo ni hadithi isiyoingia akilini, lakini kwa ujumla ni kwamba ni mahala ambapo mtukufu Mtume sallam kwa ishara alizopewa na Mwenyezi Mungu au amri aliyopewa alisimama hapo kutoa hotuba yake ya mwisho ya kuaga, ambapo ikimaanisha kwamba ni mahala pa mtindo kama huu kwamba watu wakae wakusanyike na wapewe darsa ya kuwaongoza kwa Mola wao. Kwa hiyo hapo kilima hapo.
Kipo katikati ya kiwanja cha Arafa. Hapo Arafa, kama neno lilivyo, Arafa maana yake ni utambuzi wa kina. Kwa hiyo mahujaji wanatarajiwa wapate kumtambua au wapate maarifa zaidi juu ya Mwenyezi Mungu na sifa zake na utukufu wake. Kila hujaji anatakiwa lazima afike Arafa ili kukamilisha hija yake kabla ya saa 6 mchana, kama mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alhajju Arafa. Hija hasa maana yake ni kufika kwenye viwanja vya Arafa, na bila mtu kuwahi Arafa kabla ya saa 6 hija yake huwa haikukamilika. Mahujaji hukaa hapo Arafa kwa mchana na husali sala yao ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, kwa maana kwa kuchanganya na kufupisha pia, na huondoka hapo. Hutakiwa kuondoka mara baada ya jua kuzama. Hawatakiwi kusali magharibi na isha Arafa. Jua likisha kuzama wanaondoka hapo na kuelekea kwenye bonde jingine au sehemu nyingine inayoitwa Muzdalifa. Muzdalifa ni eneo lililopo karibu na Mina, lakini kwa sababu mtukufu Mtume sallam alisimama hapo na kufanya na akapumzika hapo na maswahaba zake na akasali nao sala ya magharibi na isha kwa kuchanganya, baadaye alfajiri wakaelekea tena Mina. Hapo mahujaji pia hutakiwa kusita, yani kusimama Muzdalifa wakiwa wanatokea Arafa, na husali sala yao ya magharibi na isha muda wowote watakapofika kabla ya saa 6 usiku. Kwa pamoja pia huchanganya na baadaye hupumzika kidogo na kuelekea Mina kuanzia alfajiri. Hapo Muzdalifa pia pana mwinuko fulani unaoitwa Al-Mash'ar al-Haram, ambao pia imetajwa katika Qur'an tukufu, ambapo mtukufu Mtume sallam kama alivyosema alichanganya sala yake ya magharibi na isha hapo, na inasemwa alitumia usiku wote uliobaki katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumwomba, kama neno Mash'arul Haram linavyomaanisha kwamba ni fikra takatifu. Kwa hiyo alitumia muda wake wote kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumwomba. Kutoka Muzdalifa usiku huo wa mwezi 10 Dhulhijja, alfajiri mahujaji huelekea tena Mina. Hapo Mina kuna simulizi inayo inahusiana na maisha ya Nabii Ibrahim, kwamba wakati alipokuwa amefuatana na mtoto wake Nabii Ismaili na mke wake Bibi Hajra wakielekea eneo la Kaaba kwa nia ya kumtoa dhabihu sawa na njozi aliyopata, mtu fulani, bila shaka anatajwa kwa lakabu ya shetani, lakini mtu fulani aliwashawishi, kama ambavyo leo mtu yote anaweza kumshawishi yoyote. Aliwashawishi kwamba haifai kutimiza azma hiyo, haifai kumtoa mtoto dhabihu. Akamshawishi na Nabii Ismail baada ya kushindwa kwa Nabii Ibrahim, akamshawishi Nabii Ismail kwamba wewe baba yako anaenda kukutoa dhabihu. Bila shaka wakati huo ilikuwa ni kweli wanadamu wanatolewa dhabihu, na Mwenyezi Mungu alitaka kufuta hii kwa kutoa dhabihu ya Nabii Ismail kuwa ni wakfu wa kutumikia dini, lakini mwanzoni ilikuja kwa sura ya kumchinja. Lakini Nabii Ibrahim akasema mimi lazima nitimize. Kwa hiyo ushawishi wote aliyopata kutoka kwa yoyote awaye aliukataa. Nabii Ismail naye akashawishiwa akasema, la, kama baba yangu ameamua kunitoa mimi dhabihu, basi tena kwa ajili ya Mungu mimi niko radhi. Mtu yule au shetani yule akaenda tena kumshawishi na mama Hajra, naye akamwishia mtoto bwana mmoja, mume mpata uzeeni, mume wako anaweza hata asipate tena mtoto hivi na vile, we unakubali kweli atolewe mtoto wako achinjwe? Bibi Hajra akasema kama ni amri ya Mungu basi wacha achinjwe. Hapo inasemwa kwa kuashiria hili mtukufu Mtume sallam aka na tangu zamani, lakini hasa wakati wa ibada ya hija, wakati wa mtukufu Mtume sallam, pakawekwa nguzo tatu kuashiria matukio yale ya ushawishi, na hapo mahujaji hutakiwa kuzitupia au kuzipiga vijiwe nguzo zile tatu, ikimaanisha kupinga mawazo yoyote ya kishetani ambayo yatakuja kati ya mja na Mola wake. Nguzo hizo tatu, kuna moja inaitwa Jamra al-Ula, Jamra al-Wusta na Jamra al-Aqaba, yani ya kwanza, ya kati na nguzo kubwa. Hiyo yote kama nilivyosema zinaashiria kwamba na majina yake, kwa kadiri mtu anavyomshinda shetani kwenye hatua za kumwendea Mungu, shetani naye huongeza juhudi yake. Lakini mtu hatakiwi kukata tamaa, kwani mwisho Shetani anapokuona umekakamaa kweli kweli, shetani hurudi nyuma na mtu hupata ushindi. Shetani hapa kama nilivyosema anaweza kuwa yote. Mwanadamu anaweza kuwakilisha shetani, mawazo ya fikra ya kwako mwenyewe pia yanaweza kuwakilisha neno shetani. Si kiumbe fulani maalum kinyamkera aliyemjia Nabii Ibrahim, bali yanaweza kuwa mawazo yake, inaweza ikawa ni mtu alimwendea kumshawishi. Kwenye siku hiyo ya mwezi 10 ya Dhulhijja, mahujaji kama nilivyosema wakitoka Muzdalifa hutakiwa waelekee kwenye nguzo ya kwanza kwa ajili ya kutupa hivyo vijiwe 7. Na baada ya kurusha vijiwe hivyo kwenye nguzo ya kwanza, basi mahujaji hutakiwa kuchinja dhabihu zao. Kama nafasi inaruhusu, mahujaji hutakiwa kwenda tena Kaaba, si mahala mbali, ni kama kilomita 7 hivi kutoka hapa mpaka Kaaba, lakini kwa sababu ya hali ya ardhi ya Maka kwamba ni miinuko mikubwa mikubwa, milima ya mawe, wakati mwingine inakuwa shida kufika hapa, na hata sasa kwa mfumo wa hija inapokuwa, mara nyingi watu wanatumia magari na matreni kwenda huko, lakini hutakiwa kwenda huko ili kufanya tawafu nyingine inayoitwa tawafu ifadha, yani tawafu ya nguzo ya hija. Ile ya kwanza inakuwa ama ni ya kusalimia nyumba ya Mwenyezi Mungu au ya umra. Hii hapa ni tawafu ya nguzo, na pia hutakiwa kusai kama sehemu ya nguzo, na baadaye wananyoa nywele zao na mambo mengine yaliyokatazwa kabla, isipokuwa makutano ya mtu na mke wake, hayo huruhusiwa. Mahujaji hapo huoga, huvaa nguo zao za kawaida baada ya kuvua ihramu, wanaweza kukata kucha na kadhalika na kadhalika. Na kama nilivyosema, iwapo hali hairuhusu kwenda Kaaba, na hata sisi tulifanya hivyo, mahujaji wakisha kurusha vijiwe vyao kwenye nguzo ya kwanza siku ya kwanza, wanaweza wakavua ihram zao, wakanyoa au wakapunguza nywele zao na wakatoa dhabihu zao. Dhabihu bila shaka hutolewa kabla ya kuvua na kuvaa nguo mpya, lakini pia wakaendelea na mambo mengine. La kama hali hairuhusu, nilivyosema, mnakaa hapo mnafanya hayo. Ikiwa hairuhusu kwenda Kaaba, mnafanya hayo, mnavua nguo, na baadaye siku ya mwezi 12 au 13, baada ya kumaliza urushaji wote wa vijiwe, mnarudi tena Kaaba na kufanya tawafu ya nguzo pamoja na kusai kama nguzo. Na hayo pia sisi kama nilivyosema, sisi kwenye kundi letu tulifanya hivyo. Kwa kumaliza hayo, ndugu zanguni, hija inakuwa imeisha kwa wale waliohiji, na baadaye baada ya kukaa siku zote mbili tatu, mtu hufanya tawafu ya kuaga Kaaba, na baada ya kufanya tawafu hutakiwa kuondoka mjini Maka, hatakiwi kukaa zaidi, sawa na sunna ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya yote niliyoyataja ndugu zanguni, kama matendo ambayo kimsingi yalichukuliwa kwenye maisha ya Nabii Ibrahim. Matukio yote haya kimsingi yanahusiana na maisha ya Nabii Ibrahim, lakini yote yanakusudiwa kumsogeza mtu mwanadamu kumkumbuka zaidi Mwenyezi Mungu, kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu, kujitupa kwake zaidi Mwenyezi Mungu. Haya yote mengine ni ishara tu, yanaashiria kukukuza zaidi mawazo yako, kusimama mahala ambapo mtukufu Mtume sallam alisimama, kupita kwenye bonde ambalo mtukufu Mtume sallam alilala. Nabii Ibrahim alayhi salam alishawishiwa na shetani na akamshinda. Hayo yote na wewe yanatakiwa yakupe moyo kwamba na mimi naweza, na mimi naweza, na mimi naweza, ili uweze kumwendea zaidi Mwenyezi Mungu. Bila shaka hapo katikati kuna hadithi nyingi, nyingine zina usahihi, nyingine watu wanaongeza, lakini kwa kifupi hayo yanahusiana na kile ambacho ibada ya hija inafanywa. Labda niseme tu baina ya Arafa na Muzdalifa ipo sehemu ambayo inasemwa ndipo kundi la jeshi la Abraha waliangamizwa, na ni mahala ambapo wenyewe watu husema kwamba hutakiwi kukaa sana, lakini ukweli ni kwamba hili bonde lina mbu wengi sana. Wenyewe watu wa Maka wanakwambia kwa kadiri wanavyopiga dawa Mina, Muzdalifa na hilo bonde hubaki na mbu, na sote tunaelewa kwamba jeshi la Abraha liliangamizwa kwa ugonjwa wa ndui ambao Ulisababishwa na ndege Mungu au vidudu ambao Mungu ameviita ababil, ikimaanisha kwamba hasa waliugua na mbu na wakapata ndui na jeshi likaangamia, ambapo pia ni ishara iliyobaki hadi leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kifupi niseme hayo kwamba nguzo zote tuzichukue kwa maana ile tuliyoeleza kwamba zinaashiria maana ya kiroho na hala sio maana ya dhahiri hasa. Na sasa niseme yale tuliyojifunza mimi na mashehe wangu kwenye hija. Alhamdulillah, kama nilivyosema tulifika pale salama, na kwa vyovyote, kwa moyo, hamu na jazba na mafundisho ya Mtukufu Mtume Salam kwamba unapoiona Kaaba, jambo la kwanza unaloomba kutokana na hamasa ile ulionayo, basi Mwenyezi Mungu hulipokea. Bila shaka sote tulikuwa na hamasa hiyo na kila mtu aliomba alichoomba. Kwa ujumla, msikiti wenyewe wa Haram ni msikiti mkubwa ambao unaweza kustahili leo kuitwa katika maajabu ya dunia kama uwekwe kwenye mashindano. Ni msikiti ambao serikali ya Saudia kwa upande wake umejitahidi kuujenga mno kiasi kwamba unaweza ukapigwa na butwa jinsi kazi kubwa iliyofanywa. Mahala ambapo watu karibu milioni 2 na wanaweza kusimama kwa utulivu ni jambo la kusisimua mno. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu inayosisimua, lakini kwa upande wa serikali ya Saudia walivyosema, Mungu aisaidie kwa hilo. Umejitahidi kuboresha mazingira sio ya msikiti tu, lakini mazingira yote ya hija, upatikanaji wa maji safi, upatikanaji wa maji ya kunywa, upatikanaji wa maji ya kujinadhifishia mwanadamu. Bila shaka vyoo vinavyotosha mno. Kwa wastani unaweza ukasema labda vyoo vilivyoko kwenye msikiti wa Kaaba havipungui 30,000 mpaka 40,000 kwa mujibu wa jiografia pale nilivyohesabu. Bado pengine ni vichache sawa na wingi wa watu, lakini vinatosha kwa kadiri kubwa. Bila shaka zipo changamoto mbalimbali za utendaji kama serikali. Bila shaka kukusanya watu milioni 2 na si jambo dogo na kuwashughulikia, lakini niseme kwa upande wa mpangilio wa dhahiri, serikali imesaidia, imejitahidi sana. Mina na Arafa pote pamejengwa matenti mengi ambayo takriban kila nchi, kila kundi hupewa tenti lao. Matenti tuseme kama ila kwetu ni mgao kama mara 4, ni madogo madogo, lakini ndani unaweza kuyafungua yakawa ni tenti kubwa kama kundi ni kubwa. Matenti yana AC, yana vipoza joto, na kwa hilo Mungu awasaidie. Ingawaje kwenye utaratibu wa hija huduma hizo zote mnazilipia, lakini ni bora ulipie upate kuliko kuwa na fedha usipate kitu. Lakini kwa upande mwingine huo huo wa dhahiri, zipo changamoto nyingi, hususan naweza tukasema zinazotokana na mahujaji wenyewe. Mahujaji ambao wanatokea mazingira mbalimbali, wanatokea kwenye tamaduni mbalimbali, wanauelewa tofauti wa hapa na pale, au uelewa wa mambo tofauti. Wakati mwingine pengine mtu anatoka kijijini, ni mara yake ya kwanza hata kuwasili kwenye mji, sembuse kwenye mji mkubwa wa majengo kama wa Maka, ambao lile jengo lenye mnara wa saa lina ghorofa kama 60 hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kuona, anaweza kukabiliwa na changamoto gani mtu mpya. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Na kwa hiyo niseme tu hapa nilichojifunza mimi na hata mashehe wangu tulibadilishana mawazo hiki kwamba kama mtu anakwenda kuhiji akielewa anaenda kufanya nini, akielewa kwamba kule anaenda kupata ishara za Mwenyezi Mungu, basi ishara hizi zote zipo. Mji wenyewe wa Maka pamoja na kujengwa mno, bado una vilima vyake vile vile vya mawe, bado una joto kali ambalo labda hili joto la hapa sasa hivi ukikaa pale juani ni joto la saa 8 ya usiku kama utatoka nje, tulilolishuhudia. Waila mchana ni hali ya hatari. Kutembea hapa mpaka kule barabarani kwa mguu inaweza ikawa ni sababu ya kulazwa kama hukujipanga vizuri. Kwa hiyo joto ni kali sana. Ardhi yote ya Maka ni mawe, ni milima ya mawe, sio milima kama ya Mkuyuni ambayo ina mawe na mchanga au Dzungwa, au ni jiwe tupu, sio Mwanza wala sio majabali yale ya Mwanza wala sio majabali ya pale kutoka Dodoma kuelekea mbele kule. Ni jiwe mtindo mmoja, halina udongo hata kipande hichi. Sasa mtu anaweza kufikiria kama kweli anataka kujifunza kwamba kwenye jiwe hili na joto hili, bila ya matakwa ya Mungu, nani angejenga mji? Nani angetoka mamilioni mamilioni ya watu waende pale?
Bila shaka haya yanatuashiria kwamba haya yalikuwa ni matakwa ya Mungu tu, kwamba anapoamua yeye pawe basi panakuwa, waila kwa matakwa ya mwanadamu si rahisi mtu hata kuwaza kwamba juu ya milima hii ya mawe nijenge jengo wanadamu wote waweze ku. Kwa hiyo ukifikiria hayo na mengine yote, majabali ile milima yote Mtukufu Mtume sallam aliyopita, Jabal Hira, Jabal Thauri alilokimbilia, yote kwa msaada wa Mwenyezi Mungu yapo, unaweza kupanda ukitaka, yote yanakupa ishara juhudi gani Mtukufu Mtume sallam aliyochukua, uzito gani aliyochukua katika kutangaza Uislamu, shida gani, shida ya ukubwa kiasi gani aliyochukua. Hayo yote unaweza kupata picha. Lakini kwa upande mwingine niseme, kama mtu utaenda kuhiji kwa kutaka kuwaangalia mahujaji, unaweza kukata tamaa na ukasema mimi sina haja tena ya kuja huku. Kama zilivyo ibada nyingine, sala watu wanajiingilia tu msikitini, hawajui wanachofanya. Saumu watu wanafunga tu, wala pengine ni kushinda na njaa. Hivyo hivyo na hija, ndugu zanguni, kwa kundi kubwa la Waislamu imebaki hivyo. Imebaki kama ni shamra shamra, imebaki kama ni utalii, imebaki kama ni niseme labda ni mahala pa biashara kwa wengine, na
Remained to be just like a place for business and
mashaka mengi mengine. Jambo kubwa ambalo unaweza kulishuhudia ghafla ukifika na likakushtua ni ukosefu wa umoja unaoonekana pale. Pamoja na kwamba mtu unaweza kudhani na ndiyo lengo la hija kwamba ilitakiwa lijenge umoja, lakini kwa kukosa uongozi bila shaka na mambo mengine, umoja ule haupatikani kabisa. Hapana kiongozi, kila mtu anajifanyia la kwake, na kwa hakika hili ni jambo la kusikitisha mno. Hata wasiokuwa Waahmadiyya, baadhi ukiwaita pembeni wasema hapa kwa kweli ustadhi bwana, umoja bwana, hii hali tungeitumia. Lakini ni jambo la ajabu kwamba hata kwenye mzunguko tu wa Masjid al-Haram, hatua chache kidogo sauti zinapogongana utakuta msikiti huu wanaswali wa Bangladesh wa madhehebu fulani na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo umoja haupo, uongozi haupo, hata udugu kiasi fulani unaweza ukashangaa. Unaweza kumsalimia mtu kana kwamba hajatarajia kusalimiwa na ndugu yake Muislamu, mwingine wala asikuitikie, mwingine akashtuka kwamba hakutarajia hayo ni mambo ambayo tumekabiliana nayo, na kama nilivyosema, ina sehemu kubwa watu sawa, kufanya biashara si tatizo, lakini inaonyesha biashara kana kwamba zime kwa ujumla inaonekana wengi wanaokwenda kuhiji hawaelewi falsafa ya hija, na kwa hiyo inapunguza sana nuru yake na mng'ao wake, tabia mbalimbali. Watu wanaweza kukaa kwenye kundi kama hili, mtu anawasha sigara yake anavuta, si wawili wala watatu, mwingine akatema makohozi akatupa hapo, basi mtu unapata shida. Lakini ndio nimepewa dakika 5, naomba Sahib nieleze jambo dogo, nitaje hija sambamba na jalsa. Ni kitu ambacho kimenivutia ndugu zanguni. Kwanza niseme sisi Waahmadiyya tunatuhumiwa katika tuhuma, na sisi tunapewa tuhuma na Waislamu wenzetu kwamba hatuendi Maka kuhiji. Nadhania njia ya kuwajibu tuhuma yao kwa wale walio na uwezo kati yetu ni kwenda kuhiji. Basi wajitahidi waende kuhiji, hija inawezekana. Hadhrat Khalifatul Masih al-Thalith watatu alieleza falsafa kubwa kuhusiana na hija mnamo tarehe 31 mpaka tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1967. Alitoa hotuba kadhaa akieleza falsafa ya hija, na humo amezungumza sababu 23 za Mwenyezi Mungu kujenga Kaaba. Naomba tukitafute hicho kitabu tukisome, si muda wa hata kukitaja. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam akizungumza juu ya hija alisema, yeyote atakayetambua kwamba msingi wa Kaaba uliwekwa kwa hikma ya Mungu, yeye huyo ni mwenye hikma, kwa sababu huyo anayo njia ya kutambua maajabu ya ulimwengu. Kwa hiyo maajabu ya ulimwengu yamo kwenye hija, baada ya mtu kutafakari vizuri sana. Mwisho niseme ndugu zanguni kwamba aya iliyomfikia mtukufu Mtume swalla sallam kuhusiana na kutangaza hija, waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Aya ya aina kama hii yenye maneno ya wito kama huu ilimshukia pia Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, kwamba naye awaite watu na watamjia kwenye fajjin amiq, min kulli fajjin amiq. Na leo tunaona kupitia jalsa bishara hii kubwa ya Masihi aliyeahidiwa salam na mambo mengine imetimia, ikionyesha kwamba kama amri ilivyokuja kwa mitume hawa Nabii Ibrahim na Mtume salam, na amri hii pia ya jalsa, Masihi aliyeahidiwa Waislamu amepewa na Mwenyezi Mungu, na utimilifu wake ni wa ajabu kabisa.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nara takbir!
Na labda niseme kwamba kwa mlinganisho wa mazingira, haya ni mambo ya kiungu, sio kwamba tunaleta upendeleo wa nini. Natoa uzoefu wangu, kama nimekosea na nitakosea, naomba Mungu anisamehe, lakini na mashehe wangu wana uzoefu kama huu walioniambia. Kwa uzoefu wa mazingira, mazingira ya jalsa yanaonekana ni ya kiroho, yanavutia hali ya kiroho zaidi kuliko mazingira ya leo ya mahujaji. Sio hija ya mahujaji. Hija inabaki pale pale, ni amri ya Mungu. Mazingira ya mahujaji. Kwa uzoefu wangu hapa kwenye jalsa, mtu unaweza ukapata upepo fulani, jambo fulani likatajwa la kiroho, ukatokwa tokwa na machozi ya ndani. Lakini pale kwenye hija, kama nasema nalitaja hili kwa nia njema, Mungu anisamehe kama litaingia kasoro yote. Pale mtu unaweza kutafuta mazingira ya kutoka machozi yakakushinda kwa hali ya watu ilivyo. Lakini wakati fulani mimi watu fulani niliwaangalia nikasikitika, ule wahaka wao walionao niliouona ndio kidogo macho yangu ya, lakini hali ya kawaida inaweza kukufadhaisha. Na mwisho niseme kwamba sisi Waahmadiyya basi kwa ajili ya jalsa tujitahidi mno kufikia malengo ya jalsa, ili tuhuma zile zisije na sisi zikatupata kwamba tunakuja hapa kucheza tu na kula ubwabwa na nini. Sisi tujitahidi kufikia malengo ya jalsa, lengo lile lilotajwa na Masihi aliyeahidiwa kwamba tuje hapa tupate kunawirika, tupate imani. Kama mtu hakulipata ajione kwamba hajafika jalsa, bali amekuja kucheza. Na kama ilivyosema kwamba tuende hija, mazingira yote yanaruhusu Waahmadiyya. Kuna wasiwasi wa watu, swali jingi wametuuliza mara nyingi, mliswalije? Na nikwambieni kwamba mazingira ni huria, unaweza kusali sala zako bila ya usumbufu wote, unaweza usimfuate yote, bali mimi na mashehe wangu tulipata hata kusali Ijumaa moja sisi wenyewe. Na mwisho niseme ndugu zanguni, tunaweza tukadhani Mwenyezi Mungu hajatuneemesha, lakini ukifika pale Maka ukalinganisha neema zote Mungu alizowapa na sisi, unaweza ukasema sisi Mungu ametuneemesha sana. Hali yao kama si dua ya Nabii Ibrahim na ya mitume wengine inaonekana pasingeishika. Kwa kutumia neema hizi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kumwabudu, kupata ukaribu wake, bali tuelewe kwamba tutaulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya neema hizi. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nara takbir!